Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu Baba Levo bwana. Baba Levo kitu ambacho amekifanya leo kimeibua mijadala mizito sana huko mitandaoni kutokana na ujumbe ambao ameuandika, ikiwa leo ni siku ya tarehe 18 mwezi Juni, yani tarehe 18 mwezi wa 6, ambapo tunafahamu kabisa kwamba tarehe hii ya leo huwaga ni siku ya baba duniani. Kwa wale watu ambao wana watoto basi hii ni siku yao. Kwa wanaume wote wenye watoto hii ni siku yao, inaitwa Happy Father's Day, yani ni siku ya baba duniani, ambapo kila mtu huwaga anamuishi baba yake mzazi au mtu ambaye amesimama katika maisha yake kama baba, anamuishi mema na shukrani na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa upande wa Baba Levo, ikiwa na yeye mwenyewe pia ni baba wa watoto watatu, lakini ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao unaonekana kabisa kwamba ni ujumbe ambao unamuhusu Diamond Platnumz, na direct kabisa ni kwamba Baba Levo bwana amemsifia Diamond Platnumz kwamba amesimama kwenye maisha yake na kubadilisha maisha yake kama baba yake. Hicho ndo kitu ambacho Baba Levo amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo wadau ni wengi sana wamekuja kumpa, watu wengi sana kiukweli hawajapendezwa sana na hiyo posti ya Baba Levo. Wengi sana wameona kama vile Baba Levo alichokifanya sio kitu cha busara sana kutokana na jinsi mambo yalivyokuwa, yani kumuishi issue ya kumuishi Baba Levo kumuishi Diamond kama babake mzazi ni kitu ambacho kidogo kimekuwa ni cha tofauti. Lakini pia vile vile bwana ni kwamba tumecheki comment za wadau, kwa sababu hiyo post bwana ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa ameiambatanisha pamoja na picha ya kwake yeye ambayo amepiga na Diamond Platnumz muda mfupi tu, masaa mawili hapo yaliyopita, ambapo hapo bwana Baba Levo ameandika hivi: Happy Father's Day Diamond Platnumz. Unaona, yani anamuishi siku ya kuzaliwa Diamond Platnumz. Happy Father's Day Diamond Platnumz, wewe ni zaidi ya watu wangu, wewe ni zaidi ya watu wanavyokujua. Umeona? Ameandika hivyo kwamba wewe ni zaidi ya watu wanavyokujua, umebadili maisha yangu kwa asilimia 90. Wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo sana. Wewe ulinichukua na ukachukua jukumu lao la kutengeneza maisha mazuri kwangu. Nashukuru sana mzee wangu. Hicho ndio kitu ambacho Baba Levo ameandika kwamba Baba Levo yeye wazazi wake walifariki kimuda sana, kitambo hicho. Yani kwamba wazazi wa Baba Levo walifariki long time. Umeona bwana? So lakini maisha yake yalikuwa ni ya kuungaunga, lakini tokea alivyokutana na Diamond Platnumz bwana, Diamond amejitahidi sana kubadilisha maisha ya Baba Levo. Mwenyewe anadai kwamba sasa hivi anaishi vizuri. So hicho ndo kitu ambacho Baba Levo amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo baada ya kuposti hivyo bwana, baada ya kuposti hivyo Haya, so baada ya kuposti hivyo bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo posti ya Baba Levo kudai kwamba anamchukulia Diamond Platnumz kama baba yake, na leo siku ya baba duniani ameamua kumshukuru Diamond Platnumz kwa kubadilisha maisha yake, kuyafanya yawe mazuri tofauti na yalivyokuwa hapo awali. Na kipindi hicho ukizingatia pia vile vile baba yake mzazi amefariki. So hapa bwana kuna comment hapa za wadau. Kuna huyu hapa anaitwa Azaboy amekuja ameandika kwamba very true, yani ameungana na Baba Levo kitu ambacho amekisema. Romy Jons ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz amekuja ameandika hapa he, yani kama vile ameshangaa. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana ujue okay. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana hawajui tu, waambie he is our daddy. Huyu ni Diva the Boss amekuja kuandika hivyo kwamba watu hawajui, wanatakiwa wajue kwamba Diamond ni baba yao. Kwa hiyo Diva naye pia ameingia kwenye chama cha Baba Levo kudai kwamba Diamond ni baba yao. Okay, kwa mtu mwingine anasema B Levo ba miaka 40 kibindoni, huku Simba na miaka 33. Kweli? Kweli na washusha. Okay? Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana wewe na Mwijaku mngekuwa wanafunzi wa Yesu jamaa asingesulubiwa. Umeona, huyu anaitwa Kiredio amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana mimi nakubaliana na Baba Levo kwa asilimia 100. Mpe mtu maua yake akiwa bado yuko hai. Na kukubali sana mzee, uwaga unaga kona kona. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana hiyo ni ngumu mnayotumia, hiyo nguvu mnayotumia kumdis Konde mngeitumia kwanza, mngeitumia kutunga mashairi mazuri, hapo ni ujinga tu. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana da, haya bwana basi Baba Levo wewe ndo kaka yake Tifa.
Ni mtoto yule wa Diamond Platnumz wa kike. Kwa vile Baba Levo na hivi amesema kwamba Diamond ni babake, basi Tiffah ni dada yake. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana utakuta mtu anatuma emoji ya kucheka huku akiwa ndani ya chumba kimoja cha giza chenye joto kali na kwa nje huko kuna dimbwi la maji mbu kama wote. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hakika kweli Baba Levo umeamua ujishushe kwa Diamond Platnumz. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini comment kiukweli ni nyingi sana. Hizo ni comment ambazo zilikuwa ziko positive au walikuwa hao ni watu ambao wameungana na Baba Levo kwa namna moja au nyingine. Kuna mtu hapa amesema kwamba duma kubwa, tafuteni sana hela, tusivuke mipaka ya kuitwa wanaume. Okay, mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, watu kama Baba Levo ndio wanapewaga, ndio wanawapaga wengine nguvu ya kuwasaidia wasiojiweza, sio unasaidiwa kesho unamtukana mtu. Okay, kuna mtu amesema kwamba Baba Levo anajua sana kurudisha fadhila. Tena hadharani watu wajue. Sasa shukrani atoe Baba Levo, kuumia waumie watu wengine kabisa huko Sweken. Maisha yamewapiga kwa kujaa husda na roho isiyo na shukurani. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, tafuteni hela ukute una watoto wakubwa kabisa hata kumzidi, lakini wewe mwenyewe tu hujui. Kwa mtu anasema bwana, bora mtu anayejisemea ukweli kabisa kuliko wanafiki ambao wanajificha ficha. Hongera sana Baba Levo. Kwa mtu anasema bwana, huyu hana baba itakuwa, ameandika hivyo. Kwa mtu anasema mimi mwenyewe pia wazazi wangu walifariki muda sana nikiwa bado mwanafunzi. Okay, kwa mtu anasema kwamba bwana, laanika amesema kwamba unajilaanisha, unaandika ovyo ovyo tu vitu ambavyo visiokuwa na msingi. Anaitwa Kiba Rider ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba da, bwana, pesa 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 inatoa sana watu akili na inatoa watu kwenye reli. Jitahidini kutafuta, msijidhalilishe kama huyu jamaa. Okay, so hivyo ndivyo mambo huko yalivyokuwa. Kwa hiyo kuna watu wengine wanadai kwamba hii ni kutokana tu na umaskini au kujipendekeza kwa tajiri, lakini kuna wengine wanaona kwamba kitu ambacho amekifanya Baba Levo ni sahihi, ukizingatia kwamba kama mtu amekusupport bwana, ni bora umpe maua yake au umpe sifa zake au utoe shukrani zako akiwa bado yuko hai, kuliko kuchuna alafu baadaye akifariki ndo unaanza kuzungumza bila yeye mwenyewe atakuwa wakati huo asikii wala hajui nini kimetokea. Ni bora utoe shukrani zako mapema kabisa na yeye mwenyewe akiwa hai. So kuna watu wamesupport Baba Levo, kuna watu wamemkandia Baba Levo. Je, wewe unasimama kwenye upande upi? Wewe ukiwa kama mdau unasimama katika upande upi? Unaungana na kitu ambacho amekifanya Baba Levo kumuita Diamond Platnumz baba siku ya baba duniani leo Father's Day, au unaona kwamba alichokifanya hakijakaa sawa? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.